Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zenye uhakika kutoka vyanzo vya kuaminika. Taarifa ambayo tumeipata sasa hivi ni kuhusiana na klabu ya Simba na mchezaji wao Dejanovic ambaye pia anafahamika kama Mzungu. Mchezaji huyu bwana amevunja mkataba wake na Simba, makubaliano rasmi kwamba sasa ataondoka klabuni hapo. Taarifa inasema kwamba mchezaji huyo amevunja makubaliano hayo kwa kusema kwamba Simba wao waliweza kuvunja makubaliano ambayo walikuwa wamewekeana, waliokuwa wamewekeana. Kwa hivyo ameona kwamba yeye aweze kuondoka zake, katika kunako klabu ya Simba. Na anasema hivi: I confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to the fundamental breaches of the contract by the club. Thank you fans for the support and the love you have given to me. Kwa hivyo anasema hivyo kwamba anaweza kuthibitisha kuwa ajira yake sasa imesitishwa, yani imesitishwa kutokana na kuvunjika kwa makubaliano ambayo wao walikuwa wamekubaliana na klabu yake. Kwa hivyo anashukuru mashabiki wa Simba kwa kipindi chote ambacho wamempa support katika kunako klabu hiyo. Huyo ni Dejan unaweza kumuita hiyo au Mzungu, ameweza kuvunja makubaliano hayo na klabu ya Simba. Hivi karibuni tumeona kumekuwa na sitofahamu kati ya mchezaji huyo na mchezaji mwingine Augustine Okra pale kunako klabu ya Msimbazi, ambapo tuliona kuna klipu inasambaa wachezaji hao wakipishana kauli kidogo katika mechi ya kirafiki waliokuwa wanacheza pale visiwani Zanzibar. Sasa kuna mdau mmoja aliandika kuhusiana na taarifa ya kwanza ambayo ilipita. Yeye amesema kwamba mimi niliwaambia kuwa kuna vitu haviko sawa ndani ya Simba. Ni juzi tu nilitoka kuambia hapa mkaniona na wakebehi. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyu jamaa ametoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo mchezaji huyu sasa amevunja makubaliano yake rasmi na sasa ni mchezaji huru. Kwa hivyo amethibitisha kuondoka katika kunako klabu ya Simba. Kwa hiyo sasa ni mchezaji huru. Dejanovic watu watamisi, Dejanovic watu watamisi pia mashabiki zake wa Simba kulingana na kile ambavyo walikuwa wanacheza katika klabu hiyo. Walikuwa pewe nafasi sana, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao pia walikuwa wanapendwa na wakizungumzwa sana miongoni mwa mashabiki hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo amevunja mkataba wake rasmi na klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi. Kwa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukutakie siku njema na uendelee kutizama video zetu, lakini pia unaweza kutusubscribe. Asante na bye bye.